Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, natoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Nasimama kiti cha MCA katika South Bukusu Ward. Mimi kitu ambayo nataka kuongelelea, nimemuona Musalia Mudavadi akisema ati William Ruto hawezi shindwa. Mimi nataka kumwambia Musalia Mudavadi, I have never seen a leader like you. Musalia, wewe ulibebwa na baba yako, ulibebwa wakati baba yako alikufa, ukabebwa tu na Moi, ukawekwa hapo. Wewe ni mzigo mkubwa, unasukumwangwa tu. Wewe sio kiongozi wa kuweza kuongoza kama watu wa Western. Nimekuona tunasema wewe ati wewe ulipeana direction ya 2017, sasa ukapeana direction ya 2022. Sasa ulipeana direction, wewe ulipata kura ngapi ama ulipata MP ngapi? Mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi, William Ruto tutamshinda clean asubuhi na mapema. William Ruto tutamshinda asubuhi na mapema. Wewe unaenda hapo kwa William Ruto ukisema hivyo sababu hauna kura, una chochote ya kupresent kwa William Ruto. William Ruto ni huruma tu anakufanyia mkiwa na Wetangula. So mimi hata sitii maanani maneno ya Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi is a useless leader in Western region. Hata mi namshinda. So nataka kuambia Musalia Mudavadi, wacha kushindwa ukituambia Ruto hawezi shindwa. Ruto tutamshinda one term. Na mimi nimesema hivi nikirudia kuwa ya kwamba hakuna direction yenye Musalia atatupea sisi kama watu wa Western. Kama alishindwa kupeana last election akaenda as individual wakiwa na Moses Masika Wetangula, ni direction gani tena William Ruto anangojea ya Musalia Mudavadi kupeana? Anajichocha bure na hana chochote. Mimi nataka kuambia watu the entire Western region kuwa ya kwamba kulikuwa na Masinde Muliro akakufa, kukakuja Wamalwa akakufa. Saa hii Yesu Kristo mwana wa Mungu ametuletea kiongozi mwingine ambaye anaitwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Huyu gavana nasikia watu wanamuindirect hati hakuna mahali anaenda. Nasikia Wetangula anasema hakuna mahali anaenda. Nasikia huyu Musalia Mudavadi mtu useless, hata hawezi convince bibi yake amupigie kura, ati anasema Natembeya hakuna mahali anaenda. They are dreaming, my friend. I want to tell the entire Western region and to tell them that George Natembeya, we are going to follow him fully bila kuangalia nyuma. Na mimi nilisema na niliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hata George Natembeya aseme tuingie kwa shimo, ndaingia kwa hiyo shimo na yeye, sababu ninajua matunda ya kuungana. Najua kwa nini Wakikuyu wamekuwa wakiungana wakiwa ndani ya serikali wakikula matunda. Kwa nini hao ndio wana control economy? Because they know the importance of unity. Sai Wakisii wamesema ukikuza Matiang'i, they will kill your life. Wajaluo juzi mumeona vile amesimama kule Homa Bay nya Kisumu, akapeana direction kwa Wajaluo wote wamfuate, wafuate mahali yeye amesema. Sai wanaimba William Ruto 10 bila break. Wakamba wanaimbanga tu Kaundu nini Kaundu Kalonzo, yeah? Wakamba wako na Kalonzo Musyoka. Sisi kama jamii ya Western, sisi tuko na George Natembeya. Huyo ndio ndume na huyo ndio ako.
Watu wakisimama wanamupiga Natembeya, oh, sijui. Mimi nimesema hivi, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, 5 counties. Sisi tuko na mtoto wetu anaitwa George Natembeya, na ile siku atasema sasa watu wangu tunaingia left, sisi tutaenda huko kama tsunami, sababu sisi tunataka serikali ya 2027 tusiachwe nyuma, tunataka maendeleo. Kwa muda mrefu sisi kama jamii ya Western tumekuwa tukilelewa na baba wa kambo. Huyu baba hajali sisi tumekula, hajali tumeenda shule, hajali kama masomo iko, sababu sio damu yetu. Yesu Kristo mwana wa Mungu akatuonea huruma, akasema kule Israeli kulikuwa na watu wanateseka. Sisi Waluhya tumeteseka kwa muda mrefu, hatuna uongozi, lakini Mungu ametukumbuka finally, ametuletea ndume anaitwa George Natembeya. Na George Natembeya amesema afadhali alale njaa na hataki kunona, sababu atanonaje na watu wake wako kwa shida. Amesema afadhali akonde apigwe risasi kwa ajili ya jamii ya Western. Kama wewe ni Mluhya na bado usikii kitu ambayo George Natembeya anasema, then you are useless. Wewe ni kumbavu, wewe sio Mluhya, wewe ulikuja na baba. Wewe hufai kuwa Western Region. Mimi nimetangaza kule Western hakutakuwa na madoadoa, hakutakuwa na madoadoa hata kidogo. Natembeya ile siku atasema left, hakuna madoadoa itakuwa huko, hakuna hata moja. Tutapiga suit vile amesema suit, vile Wakalenjin wamekuwa wakipiga suit, Wakikuyu wakapiga suit, Wakamba wanapiga suit, Wajaluo wanapiga suit. Hiyo ndio kitu tunataka Western Region. Tunataka George Natembeya akienda kwa meza, wakimuona hivi wanajua huyu jamaa amebeba 8 million, na ukimchezea anaweza songa mbali. Hatutaki aende huko kama ni mdhaifu, hapana. Akuwe na Gachagua kwa meza, akuwe na Kalonzo kwa meza, akuwe na Matiang'i kwa meza, akuwe na watu wengine kwa meza. Natembeya akisema mimi nataka hii kiti ya urais, wakikataa nakuja kutuambia. So mimi nataka kuriali jamii yangu ya Waluhya, jamii yangu ya Waluhya, Luhya Nation. Kuna Waluhya wengine wanataka kushikiwa viboko na tutashika viboko kule Western. Ukikataa tu George Natembeya unasikia tu kwa mgongo, menyeshewa kwa mgongo, menyeshewa kwa mgongo. Hatutaki mchezo kule nyumbani. Hii miaka yote hakuna saa hii ndio nimesoma budget. Watoto wetu nimeisoma budget. Kule Nyanza Uhuru Kenyatta alilaunch meli ngapi? 2. Vile naongea na nyinyi imetengwa tena shilingi 2 billion ya kununua meli ingine 2 mpya kule Nyanza kwa serikali ya Rais William Ruto. Sisi jamii yetu ya Western kwa hii budget hata barabara haijatengwa pesa. Mimi nauliza jamii yetu ya Waluhya, kwa nini msisikize ile kitu tunawaambia? Kwa nini msisikize ile kitu tunasema? Watoto wetu tutanyanyaswa hadi lini? Musalia Mudavadi yako kwa serikali, Wetangula yako kwa serikali, lakini hawana sauti, sababu kura ambayo sisi tulipiga, tulipigia Raila Amolo Odinga. Odinga amekuwa akituchezea kwa muda mrefu watoto wetu. 2013 alituambia Mudavadi alikuwa kwa hiyo serikali, Wetangula alikuwa kwa hiyo serikali, Raila Odinga akaenda handshake. Alipofika kwa handshake hivi pap, watoto wetu nataka munisikize. Alipofika kwa handshake, Meli ikapelekwa Nyanza. Siku hizi wanafanya imagine wale watu wa maji wanafanya kazi na Tanzania, Uganda, Burundi, Zimbabwe. Meli zote wanafanya. Saa hii wako na pesa kama njugu. Alipo handshake tu uwanja ya ndege ambayo iko Kisumu international, saa hii ni international, ikalonjiwa ikakuwa international airport. Mizigo zote zinatoka Kisumu zinaenda direct Europe. Sisi Waluhya uwanja ya ndege hakuna, Mumias Sugar ikakufa, Nzoia ndio hii imeuzwa, Kitinde kakufa. Saa hivi vile naongea na nyinyi kwa bajeti ya Mbadi, hii kampuni ilikufa, hii inaitwa Dominion Farm, imetengewa shilingi bilioni 3 kufufua hiyo kampuni. Iko huko Siaya, imetengewa 2.2 billion, iko huko Siaya. Kwetu tumepewa Fuliza, tumepewa Fuliza watoto wetu, Fuliza. Oparanya adaili star 154 hash ndio apate pesa. Sisi Waluhya ndio tupate pesa. Siku hizi watu wa maji wanaturingia sana, ati yao wakitaka stima wanapigia tu minister wao Opiyo Wandayi. Hello minister, stima imepotea. Minister anatuma huko 1 million, stima inakuwa supplied. Wakitaka pesa wanapigia Mbadi. Mbadi anaingia tu pale treasury anatenga 4.5 billion ya Nyanza. Watoto wetu nataka munisikize, munisikize ile kitu ninawaambia. Kwa nini umoja ni nguvu? Saa hii budget committee wameweka Atandi. Atandi vile naongea na nyinyi, kwa hiyo budget barabara zote ziko kule ndani ndani. Kila MCA ametengewa 1 2 million, 100 million, 100 million, 100 million. Sisi jamii yetu kwa budget hakuna kitu. Ati sisi wanatuambia Waluhya waelewanangi, Waluhya washikanangi. Watoto wetu tutawaambia hadi lini musikie hii? 2013 tukapigia Raila kura 0. 2017 tukapigia Raila kura, akaenda handshake ya Uhuru Kenyatta, hakuna. Saa hii ako kwa broad based government, watoto wetu hakuna. Luhyas, wake up! Watu wengine hata unafaa ni wapige slap. George Natembeya ndio njia na uzima wa milele wa Western Region. Yeye tu ndio njia na uzima wa milele. Amejitolea mwili yake kupigwa, ameenda kotini kushikwa, akaekelewa kesi, sio sababu yeye ni corrupt, ni sababu the community, sababu ya jamii. Watoto wetu nataka mfungue macho, sababu ya jamii yetu. Amewekewa flying squad kila mahali, wamfuate vile anatembea, vile move zake ni gani, sababu anatetea the interest of the community. I want to speak to our community, please. People are saying, oh, Natembeya is a tribe. Oh, mimi Dennis Wanjala ni tribe. My friend, I know nguvu ya kushikana kama jamii. Saa hii tungekuwa tunapiga kura pamoja watoto wetu. Kitinda ambaye iko Bungoma haingekufa. Webuye Ban Paper haingekufa. Nzoia Sugar haingekufa kama tungekuwa na kiongozi ambaye ako na nguvu ya kutetea jamii yake. I am speaking to my community. Let's all behind our son. George Natembeya ndio mfalme ambaye amekuja kutoa umaskini katika the entire region of Western region. Well, leave alone Musalia Mudavadi is our son. We agree ni mtoto wetu, Hata saa hii we are protecting ile kazi ako nayo, akule, akimaliza aondoke aende. The same to Wetangula. Tusipofanya hivi watoto wetu 2027 tena tutakuwa nje ya serikali na kutakuwa na maendeleo. Na mzee ambaye amekuwa akifanya sisi hatupati maendeleo Western, mimi silaumu Musalia, silaumu Wetangula, ni huyu Raila. Amekuwa akidanganya viongozi wetu. Ukiangalia ODM MPs ndio wengi wa Luhya, lakini hawana sauti. Saa hii ambia Edwin Sifuna aongee vibaya kuhusu broad based government tena. Umemwona saa hii aongei, amenyamaza sababu Raila Odinga alisimama kule Nyanza akaambia jamii yake waungane na William Ruto. Hutamsikia Edwin Sifuna tena akiongea vibaya kuhusu broad based government. In fact, akiongea broad based government vibaya, he will chased away by those people. And I have been telling Edwin Sifuna, wewe ni mtoto wetu, ni njia ulipotea tu, kuja kwa laini, tafuta George Natembeya, shikana na yeye mkono, tusonge mbele kama jamii. Unaona Majimbo ameamua njia ni George Natembeya. Jack Wanami Wamboka ameamua George Natembeya. Wewe unangoja nini? Edwin Sifuna, Caleb Amisi na nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Caleb Amisi kwa kumshikilia George Natembeya. Na mimi nimesema kama George Natembeya ataenda ile kitu kubwa, Caleb Amisi ndiye atakuwa governor wa Trans Nzoia. Sisi tumesema tunataka maendeleo ikuje Western. Juzi mliona Wetangula anadanganya watu wa Bungoma ati wametengeneza uwanja ya ndege Matulo, ati oh, international airport, mandege kubwa kubwa zitaanguka huko. Hiyo uwanja hakuna hata ndege hata moja ishaitoka ikatua hapo. Kutoka William Ruto atoke function ya Madaraka Day huko. I want to speak to our people. We need development in Western region. We need our women to be empowered. We need our young people to be empowered. How are we going to be empowered and we are not together? When George Natembeya is saying this, he is protecting you and me. Ukikuta Mluya mwenye hataki Natembeya, piga slap. Akuondokee kwa barabara, ndiye ashike network mzuri, sababu ni kama frequency yake haishiki mzuri. Bana befu mulambulanga. Ndenyanga sezina ngenda ho naringa kidogo. Naringa. Nasema we have our now today I'm proud to be a Luhya because I know I have a man in front of us protecting us, ready to take a bullet because of us. From Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, we must be one people. Na msikubali Raila Odinga tena. Mimi nawaambia watoto wetu, mtu ambaye anatukula kama Waluhya ni Raila. Raila anatukula kama Raila. Juzi mtoto wetu George Natembeya aliitisha mkutano pale Kakamega Golf Club. Wakati Natembeya aliita akina Caleb Amisi, akaita Edwin Sifuna. Imagine Raila Odinga alichukua simu wakati aliona Edwin Sifuna ako na Caleb na George Natembeya, akapigia nani? Akapigia Edwin Sifuna simu. Akamuuliza, wewe unataka Secretary General tukunyang'anye? Unafanya nini na George Natembeya? Edwin Sifuna alikuwa anakojoa, alikojoa kwa nguo. Akaitwa Mombasa. I remember. Akaitwa Mombasa Edwin Sifuna. Akaulizwa, wewe unataka ODM ama unataka George Natembeya? Maneno akaambiwa maneno ya George Natembeya isiwahi kukusikiza kwa mdomo yako. Ushaisikia tena akitafuta George Natembeya because of Raila Odinga. Huyu mzee ndiye hataki Waluhya washikane. Mimi nasema ukweli, Waluhya tukishikana Raila hatakuwa na nguvu. I am speaking with all humility of our community. The Luhya nation, we must be behind George Natembeya.
Kama hatutafanya hivyo, we will remain poor. Jiulize watoto wetu Waluhya, kwa nini Waluhya tumejaa Nairobi? Na wale tumejaa Nairobi na Raila Odinga has been controlling us in Nairobi. Ukiangalia senator wa ODM, eh? Governor wa ODM. Ukiangalia MP wenye sisi Waluhya tunapigia kura ni wa ODM. I have told Governor George Natembeya kuwa 2027 we are going to have our viongozi hapa kwa chama chenye George Natembeya atasema. Kama ni DAP, kama ni Embakasi East, tutaweka candidate Embakasi East, akue bora akue anaania na chama ambayo George Natembeya amesema. Sisi kama jamii ya Western tutaweka hapo kura. We are tired with Raila Odinga, we are tired with ODM, we are tired with William Ruto. Sisi kama jamii ambaye iko populated in Nairobi, we are going to discuss the way forward of our people. Na nakasirika sana nikiona Mluhya bado asikii ile kitu ninasema. George Natembeya nimesema hivi, ndio Yesu Kristo, ndio njia na uzima wa milele wa kwenda mbinguni. Usipopita kwa George Natembeya tutakuangusha kura. Na ile siku atasema left, hiyo shimo nitakufia ndani. Sitajali. Hata kama ni Kiwete amesema pigia kura, ndapigia yeye. Kwani siku gani hata mimi nitakuwa mkabila? Mimi nasemanga ukweli. Wajaluo wamekuwa wakipigia Raila kura, sio ati Raila ni mzalendo Mkenya sana, hapana. Anasimamanga huko anasema chathurwa untie, wanamwambia yewe untie, alafu wanapiga kura mahali amesema. Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta anasimama kule Mount Kenya, anawaambia Wakikuyu aterere moko, Wakikuyu wanamjibu tuko, wanapiga kura mahali Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya directive. Wakamba wanasimama kule Machakos, Kalonzo anawaambia wacha, wanasema ni savyo, wanapiga kura mahali Kalonzo amesema. Wakisii juzi mliona Matiang'i, hata gavana wa Kisii Simba Arati amemuacha Raila Odinga na kumfuata Matiang'i mtoto wao. Sai Matiang'i anasimama akisema Matiang'i go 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 because ni mtoto wao na ni damu yao. Matiang'i sai uliza Wakisii, enda pale Keroka uongee vibaya kuhusu Matiang'i, usipopata mshahara ukuje uniulize. They are protecting the interest. Kwa nini Wakisii wako na matatu kwa barabara? Kwa nini Wakikuyu wako na matatu kwa barabara? Kwa nini sahi budget ambayo Mbadi ametengeneza wametenga 5.4 billion ya huko kwa meli? Sisi tumetengewa nini? Zero. When I'm telling Luhyas wake up, lazima mtoto wetu George Natembeya, we protect him with our blood.
Bora Wetangula na Mudavadi wameshiba.
Let's protect our son with our blood. Afadhali tuuawe lakini risasi isimufikie Natembeya.
Bora Wetangula ameshiba, hamna stress.
Musalia Mudavadi na Wetangula wameshiba. Hao wana stress na sisi. Sisi walikuwa kwanza nilisikia Wetangula akiwa kwa bunge akasema wale Waluhya hopeless. Yani Wetangula akatutusi. Akasema, akaambia MPs wa Western, if you go outside there and meet with hopeless Luhyas, useless Luhyas. Sasa kama sisi ni useless na ni hopeless, leave us alone. We need the man who know that we are not hopeless, we are not useless. Mtu kama George Natembeya. Na mimi I am promising George Natembeya, I will protect you with my blood because I know the benefit that our community are going to get. We need respect in Western region.
We need respect. Bajeti hizi tengenezwa hii bajeti yote, alafu hata single road ya Waluhya kule Western, ile barabara ya Navakholo, ile barabara ya Bumula kwenda Mianga, hata mataa hakuna. Tauni ya Bungoma ukifika usiku hakuna, ni giza tupu. Wetangula na Musa na Lusaka wamekula Bungoma wamemaliza. Fu. Alafu hapa ukiambia mtu asikii, mimi ni wa Wetangula. Wetangula aliingia siasa 1992. For 30 years. Luhya sasa kwanza vile aliingia hivi pap 2013 Webuye kaenda. Na yeye ndio kiongozi anajipiga kifua. Musalia Mudavadi yako ndani, Webuye imeenda. Eh? Saa hii hao ndio wameikaa kwa siasa 30 years. Kitinde kakufa. Watoto wetu nataka munisikize. Saa hii Raila Odinga ametenga 2.9 billion ya kufufua Dominion kule Siaya. Sisi Kitinda imetengewa pesa ngapi? Nauliza, imetengewa pesa ngapi? Alafu ukiambia mtu Mluya asikii, bado ni kichwa. Mimi saa ingine nakasirikanga, nitakuwa natembea na fimbo. Ukiongea vibaya na watu wanafaa kunyoroshwa na tutapiga wengine. And I want to tell the people, especially our people from Busia, our people from Busia, our sisters, our young brothers in Busia. Nyinyi mmekuwa mkipiga kura block kwa Raila Odinga. Sasa Saturday, on Saturday, coming Saturday, George Natembeya will land in Busia. Muko tayari kumureceive ama muko tayari kumupiga mawe? Tunataka mutoke kwa ulindi la umaskini. Mumefuka tumbako kwa muda mrefu, hamfanikiwi. Tumbako imeshawaharibu mpaka mikono kwa kuroll tumbako. Bado mtapigia huyu buroka aendelee kuwaweka kwa umasikini ama mtataka kutoka? Mimi sitaki kuona tukifika Busia, sitaki kuona mtu anataja Raila Odinga. Huyo mtu amefanya muko useless. Hata minister mmoja, minister, hata PS hakuwapea. Nyinyi watu wa Busia, hakuwapea, hakuwakumbuka. Alikumbuka jamii yake. In the entire Western, watu ambao wanapigia Raila Odinga block ni Busia. Aliwapea nini? Hata PS, hata minister, hata chief, hakuna. I want to tell our people from Busia, our son will land there on Saturday. Receive our son with warm love. Sababu anapigania nyinyi, anapigania the entire Western region. Watu wa Busia tutakuwa huko, tutaanza Mianga, Mungore, tukuje huko kwa Moody Awori, tukuje Busia town. Mimi nawaomba watu wangu wa Western, tunawe Raila mkono. Hata mimi nimemunawa mkono. Mimi siwezi taka. We will not continue suffering in Western region. We are going to be in one basket. George Natembeya asitishwe na mtu, na sisi tutapigana kule Western. Hatutaki madoadoa. Ikifika 2027 hakuna madoadoa. Wale watu wanafikiria ati tutapiga kura kwa Raila, sahau. Hata kwa Ruto sahau. Mahali George Natembeya atasema hapo ndio tutapiga, na hakuna madoadoa. Vile Wakikuyu wanafanya, Wajaluo wanafanya, Wakamba wanafanya, hapo ndio tuko. Asanteni.